Akiwa na miaka 10, Iniesta akafanikiwa kujiunga na akademi ya sehemu anayoishi iitwayo Albacete na kucheza kwa misimu miwili pekee. Alipofika miaka 12, hiyo ikiwa ni mwaka 1996, Andres Iniesta alikuwa bora sana kiuchezaji mpaka kushawishi baadhi ya mawakala ambao waliona fursa ndani yake. Mwaka 2000 akiwa na miaka 16 pekee, baba yake akaanza kumtafutia sehemu ya kucheza na akafanikiwa kukutana na kocha wa timu ya vijana aitwaye Enrique Odriozola katika kambi ya Barcelona, ikiwa alihitaji mwanaye ajiunge na akademi ya Barcelona maarufu kama La Masia. Baada ya majaribio, Iniesta aliweza kujiunga na akademi ya Barcelona na ilimchukua muda sana kuzoea kuishi bila wazazi wake. Kila muda alikuwa kulia akiwakumbuka wazazi wake nyumbani. Baada ya kuonesha kiwango kizuri na timu ya vijana Barcelona, Iniesta akafanikiwa kupandishwa kwenye timu ya wakubwa ambako huko alikutana na wachezaji bora kama Pep Guardiola ambaye ni kocha wa hivi sasa klabu ya Manchester City, lakini pia Xavi Hernandez, Carles Puyol, Patrick Kluivert, Marc Overmars, Luis Enrique ambao hao wote walishangazwa sana na uwezo wa kijana Iniesta akitoka timu ya vijana. Pep Guardiola msimu wa mwaka 2001 ikiwa ndio msimu wake wa mwisho kucheza Barcelona, alimsifia sana Iniesta kwa uwezo wake mpaka kumwambia Xavi kuwa wewe umeniondoa mimi hapa Barcelona, ila huyu Iniesta atatuondoa wote na kuwa bora zaidi ya sisi tuliopita. Kocha Louis van Gaal, Mholanzi huyu, aliamini pia uwezo wa Iniesta ni mkubwa, akampa nafasi ya kucheza katika kikosi cha wakubwa rasmi mwaka 2004, akapandishwa timu ya wakubwa. Baada ya kuondoka Louis van Gaal, akaingia pia kocha Frank Rijkaard na kumpa nafasi kubwa baada ya Xavi kuumia. Fainali ya UEFA msimu mwaka 2006, Iniesta alionekana kipindi cha pili akichukua nafasi ya Edmilson na akitwaa kombe kubwa la Ulaya katika mchezo dhidi ya Arsenal walioshinda bao 2-1, na hapo akaanza kuwa pia chaguo la kocha Frank Rijkaard kumtumia katika michezo mbalimbali ya mashindano. Akaanza kufanikiwa na timu ya taifa, akabeba ubingwa wa mataifa barani Ulaya kwa maana ya Euro 2008 baada ya kuwafunga Ujerumani katika mchezo wa fainali. Iniesta anakumbukwa kwa goli lake la dakika za mwisho dhidi ya Chelsea ikiwa ni mchezo wa pili wakiwa Stamford Bridge na kuipa nafasi timu yake kucheza fainali ya UEFA mwaka 2009 na kufanikiwa kubeba ubingwa wa pili wa UEFA dhidi ya Manchester United. Fainali ya kombe la dunia kule Afrika Kusini zilimpa nafasi ya kuwa mmoja wa wachezaji bora sana baada ya goli lake la dhahabu kuipa ushindi timu yake ya taifa Hispania dhidi ya Uholanzi. Haikuishia hapo, pia aliweza kubeba ubingwa wa mataifa barani Ulaya katika fainali za Euro 2012 baada ya kuwafunga Italia katika mchezo wa fainali na kutawazwa kuwa mabingwa wa Ulaya. Baada ya kubeba treble msimu wa 2014-15, alihitimisha karia yake Aprili 27, 2018 akiwa na jezi Barcelona baada ya kudumu misimu 16 akicheza michezo 674 na kufunga magoli 57 akibeba makombe jumla 29. Mei 24, 2018, Andres Iniesta akaihama Barcelona na kujiunga na klabu ya ligi kuu ya Japan Vissel Kobe, ambako huko alidumu misimu mitatu pekee na kucheza michezo 134 huku akifunga magoli 26. Ilipofika Agasti 7, 2023 akajiunga na timu kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu Emirates Football Club ambako amecheza michezo 23 na kufunga magoli matano pekee. Oktoba mosi mwaka 2024 rasmi Andres Iniesta Lujan ametangaza kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 40 akiwa amefanikiwa kucheza michezo 1016 akifunga magoli 107 na kutoa pasi za mwisho yani asisti 191. Mguu wake wa dhahabu uliofanya mpira uheshimu na kutii kila alichotaka kukifanya, mateso na adhabu ambazo aliwapa wachezaji wengi waliomkaba na kumzuia itabaki kwa kumbukumbu siku zote katika maisha ambaye alihudumu katika eneo la upishi. Huyu ni gwiji aliyefanya mpira uonekane mchezo rahisi sana kucheza. Anatuachia viatu vyake na alama kubwa katika soka.
Huyu ni kama kuku anayeweza kutaga mayai ya dhahabu. Hakika huwezi mchinja kwa tamaa ya kuhitaji nyama ya sikukuu.
Nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe chaneli yetu hii ya 7 Crown Media, ubonyeze neno subscribe, na hapo utakuwa umejiwekea katika nafasi kubwa zaidi ya kupata update zote ambazo zitakuwa zikitufikia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy your day.